Halo, naongea na Ashley.
Yes, ni Ashley. Ni nani?
Huu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chemba.
Wapi?
Radio 47 Chemba, umeniandikia SMS kwenye ukiachwa achika. Ni nini inafanyika kwanza na uniambie kwanza mami before tupige your guy tumwambie akiachwa achika. What happened? Tell us the story. Niambie kama chairman.
Nilikuwa na date na jamaa fulani naitwa Mark. Mark ni jamaa tu tumepatana na yeye ilikuwanga last year July. So huyu jamaa amenisumbua, ame really nisumbua, like kutoka hiyo, okay, like the time I met with him, alikuanga ana pretend to like okay, I mean he take care of me, blah blah blah, everything, but now isikuja kumbe alikuanga tu anataka tu attention yangu. Alikuwa tu anataka tu attention yangu. So kuna siku fulani akakujanga tu kwa nyumba yangu. So nikauliza nikamwambia Mark sasa, akaniambia poa. Then tukachat chat na yeye tu, tuka have some conversation, nilikuwa tu tunajuana juana tu. Kujuana juana tu. So siku moja akakujanga tu kwa keja yangu, nikamuuliza sasa utarudi mahali una stay saa ngapi? Akaniambia aki kuna kitu nataka nikuambie, lakini siwezi, sijui kama nitakwambia leo ama sijui lini. Nikamwambia ni sawa. So akaniambia, babe, can I spend a night with you in this house? Nikamwambia haina shida, kama uko late kurudi huku haina shida. Sasa tukaanza tu kustay stay. Like okay, akalala kwanza hiyo siku. Hiyo siku akalala. Mimi nikasema tu ni boyfriend wangu tu, ni boyfriend wangu. Wacha kumbe huyu boys ananga place ya kulala, like ananga keja, analanga tu kwa mabeshti zake. So analanga tu kwa mabeshti zake, alikuanga mabeshti zake alikuanga Ruai, mostly alikuanga anakujanga Ruai. So nikamwambia sawa, haina shida. So tuka stay na yeye. So namuulizanga tu, kwani babe keja yako kwa wapi? Kaniambia nitakupeleka tu siku moja, nitakupeleka tu siku moja. Nikasema sawa. So tuka stay hivi. Huyu jamaa nataka tu nimuache tu, hadi sijui nitaendelea na story aje. Huyu jamaa mtu nataka tu nimuache. Sasa huyu jamaa nikaanza tu kustay na yeye kiasi kiasi tu hivi. Namuuliza tu kwani keja yako ni wapi? Sasa siku moja akaniletea siri tu, akaniambia akaanza kuleta kwanza manguo pole pole, moja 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 moja. Sawa. Nikasema ni sawa tu, juu ni boyfriend wangu siwezi kumwambia toke kwa keja yangu.
Okay.
So nikamwambia iko sawa, like nikasema tu kwa nikasema tu ni nzuri, ni boyfriend wangu, acha tu even if akileta jacket aache, haina shida, iko tu sawa, ni boyfriend wangu. Wacha kumbe huyu boy tu ana place ya kuenda, like ana place, ana chochote. So
So alitokaje kwako?
Kwangu nimefukuza, mimi ndio nimefukuza.
Unasema ulimfukuza? Na hiyo time mlikuwa mnaishi vizuri?
Hatuishi vizuri, sina ndio nakwambia venye nimeanza mimi na boy na huyu boy Mark.
So unasema hiyo time alikuwa amekuwa akistay kwako, mlikuwa mnaishi poa ama mlikuwa na issues?
Tulikuwa na issues. Huyu boys ni mtu tu mlevi, like anapenda pombe na he is very lazy. He's a very lazy guy.
So it's very less of Mko na mtoto?
Hey, siku moja ingekuwa saina mtoto na mtoi. Huyu boys ndio akanipiga, akakuja siku moja amelewa wale tuku sijui. Akakuja usiku akanipiga, akanipiga, mimba ikatoka, mimba ya 4 months, na alikuwa anajua tu.
Are you serious?
I am serious about that. Huyu boys akanipiga, akanipiga, akanipiga hadi hospital bill kwanza nilikuwa mimi ndio nashughulikia, hadi sijui parents ya huyu boy, sijui huyu boy ametoka wapi. Nasikia tu ni Mkisii, Kisii, yes, but sijui ni wapi, hadi hataki like hataki kunionyesha parents yao, like Parent yake like hiyo ni mama yangu, hapana. Hospital bill ni mimi, kila kitu. Yeye kazi yake tu ni kulala, amuka, enda, marafiki ndio wanabai hadi kila kitu.
So unasema tangu mwambie atoke amekuwa akipiga masimu.
Ona. Amekupiga na masimu.
Amekuwa akikupigia wewe.
Like alikuwa amenipigia juzi, nikamwambia mimi sitaki stori zako. Mimi enda tu, mimi sitaki stori zako. Nimechoka tu na wewe tu, nimechoka tu kushoka. Mimi nikamwambia wewe ishia tu, mimi sitaki stori zako.
Haya. Wacha basi tumpige simu.
Na mimi sitaki kabisa kabisa, mimi sitaki. Huyu boys ameniharibu tu life, like ameniharibu. Mtoto sasa hivi sikuwa hata mtoi wangu, na mimi ndio huyo naelekea 26 years. Ona.
26 bado uko na time, lakini wacha nimpigie. 26 bado uko na wakati. But wacha nimpigie basi leo, usikate simu. Sawa sawa.
Wacha nikwambie, wachana tu na huyu boys, wachana tu huyu boys tu, wachana tu na yeye.
Wacha ni so sawa, ushaniambia nimpigie, wacha tumpigie mara moja nimwambie.
Wachana tu. Hakuna, in fact sitaki hadi kusikia sauti yake.
Wewe nani Ashley uleta issue kwenye chamber, so relax, let me handle it.
Juu.
Ishafika hapa. So we relax, we tulia.
Sawa.
Sawa.
Ni sawa.
Haya.
Nipigie basi.
Wacha tupigie. Anaitwa Mark.
Naitwa Mark.
Haya, wacha tumpigie. Mark amekuwa ni Israelite, yeye anazungukanga tu.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hello?
Hello Mark.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Uko mahali tunaweza ongea?
Ndio, tunaweza ongea.
Huyu ni Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 Chamber.
Yes. So, Ofweneke.
Hey.
Ni aje bana?
Sana, usifurahie sana sijakupigia na mazuri.
Oh, sawa. Isikuwe mabaya zaidi.
Uko wapi? Uko wapi?
Mimi niko tu hapa Embakasi.
Hey. Embakasi.
Yeah.
Sasa hebu nikuulize.
Eh. Uliza kabla usahau, dokta.
Unaishi wapi kwanza?
Mimi naishi place inaitwa Mradi.
Hey. Muradi.
Eh.
Ni nyumba yako ama ni nyumba ya mtu?
Hii nyumba
Hey.
ni ya nini? Ni yetu.
Ni yenyu na nani?
Yangu na ni
Ni yenyu na nani? Kwanza muulize ni yenyu na nani?
Ashley, si you shut up.
aya ya. Eh?
Unasema ni yenyu na nani?
Ni nyumba yetu na wife wangu.
Wife wako.
Ndio.
Na si mimi naambia mliachana, alikufukuza. Kwani umerudi tena?
Eh? Eh?
Si mimi nasikia mliachana.
Oh, uko na wife ingine, uko na wife ingine.
So,
Okay.
Aya. We kwani si we kwa aya. We Ashley, kwani unaishi wapi?
Hey. Ebu ngoja, Mark, nikikupata hivi, Mark nakuvunja mguu kwanza.
Hey.
Mark.
I actually calm down. Yeah, sasa surely hii ni maneno gani unaanza?
Hey. Hey, Mark, ebu ngoja kwanza.
Eh?
Mark ndio nasema na ako kwa bibi mwingine ama ni nani mnanasikia?
Hapana, si unajua nilikuwa tu jokes, si kwa serious. Okay, si kwa serious.
Ate uko serious? Wewe uko serious wewe?
Unajua nilikuwa napiga piga comedy kidogo, lakini si kwa serious. Si kwa serious.
Nani alikuwa serious? Nani ako serious? Ni Mark ama wewe?
Ndio nasema mimi ni like sasa surely huku ni wapi tena? Eh? Hey, surely
Okay, Mark. Mark, unajua Ashley?
namjua.
Sasa mbona wewe huna kazi na huna nyumba, Mark?
Mimi sasa si kazi natafuta, lakini kuna hii
Na mbona ungesema ukweli?
Unatafuta kazi wapi wewe?
kuna
Unatafuta kazi wewe ng'ombe wewe. Unatafuta kazi wapi wewe? Wewe unalala kwa nyumba na unalala kwa nyumba like all the time. Hey, Mark nikukupate.
Ashley, calm down. Unajua mwanaume lazima tu hustle na hustle, si ati nimelala kwa class. Eh?
Anaanza aje? Mark, wewe kwanza mlevi, wewe tupu mlevi, mlevi tupu wewe.
Najituma. Sasa nikienda pale kwa
Unajituma wapi wewe? Unajituma wapi wewe?
Nikienda
Unajituma wapi?
pale hivyo kwa pool naenda na
Mark, wacha nikwambie, nikukupate hivi. Thank God even, thank God, hey, sahi wacha nikwambie sahi kwanza hadi nashukuru tu Mungu hadi umeenda.
Ashley, sikiza, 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 tafadhali tu, tafadhali tu nisikize.
Nimeshukuru Mungu umeenda. Wewe enda kabisa. Yaani sikutaki tena.
Unaona, mimi si nilikwambia at least najaribu ku hustle hustle, nijijenge jenge hapa na pale.
Aso nini? Aso nini? O kwanza since we met, what have you bought for me?
Yeah.
Umenibuyia nini wewe? Hadi panti ya 50 bob umenibuyia.
Sikiza,
Uende tu moto uchukue panti ya 50 bob.
Pantini 60 bob squeeze. Okay.
Hiyo si maneno ya kusema on air.
Wewe Mark, hey.
Hiyo si maneno ya
Mimi
Unavanga 60 bob.
kusema on air, tafadhali.
Okay. Pole.
Hiyo si maneno ya kutangaza kwa watu. Hiyo ni maneno yetu ya nyumba surely.
Hapana, maneno gani? Lazima nikutangaze. Mark, nikukupate sijui. Na Mark mimi sijui nikukupate. Wewe okay, now so uko na bibi mwingine saa hii, uko na bibi mwingine.
Tuliniambia ile kazi nilikuwa nafanya, eh? Mimi sina bibi mwingine, wewe ndio bibi wangu na sitawahi kuacha.
Mimi bibi yako kutoka nini?
Sasa we Mark, kama nikukuza leo wenyewe. Saa ni saa 3 za usiku, si ndio? Ni nini umefanya leo ya maana?
Leo nimekuwa kwa pool, ninafanya kwa pool kama chokman.
Kwa pool.
Sasa naandika pool.
Kwanza dokta kwanza sikia venye anaongea kama tu ako tu hadi kwa klabu kwanza.
Ngoja we Ashley.
Mimi hadi naweza sema tu ako tu mlevi venye anaongea hadi.
Kwa hivyo Mark unafanya kama mtu wa chalk kwa pool.
Huu Mark,
Mimi ni chokman, nashikilia hivyo kidogo kidogo, nabebea watu maji hapa na pale, napata 200 yangu, 150, 300.
Hey. Aya, number 2.
oh, unapatanga pesa hadi Mark unapatanga pesa hadi huwezi nisho. Huwezi nisho. Wacha nikwambie hadi dokta kwanza huu Mark hadi na simu yake.
Si kuna sikiza, Ashley, tafadhali calm down.
Na si Ashley usikize.
Unajua kuna zingine mi hupata, zingine nakosa. Kaa kuna siku nakosanga kabisa, naamua wacha tu nikae tu around. Sasa
Nikuulize ulikuwa kwanza nikuulize we Mark. Kwanza siku nyingine nilikuwa nakwambia unitumie tu 50 bob ni buy token. Umenitumia hiyo do. Ukaniambia ho ni hivi na hivi na hivi. Hapana, hakuna kitu. Wacha nikwambie tu mimi sitaki story mingi na Mark. Mark mimi nimeacha Mark, mimi sitaki story mingi. Mimi wacha tu nishughulikie na maisha yangu, mimi sitaki Mark kabisa.
Ashley, mi tafadhali tu nakuomba tu turudiane tu venye tulikuwa tu, tupange familia yetu.
Kwa hivyo umefunga hiyo story kabisa. Sasa we Mark, unavyo huyu dem atakula chalk.
Hawezi kula chalk, but mimi
Sasa wewe na unatakaje na wewe? Na mbona usema haya, leo unalala wapi? Mbona una nyumba?
leo
Hey.
sasa si tunakaa kwa nyumba yake, tunakaa kwa nyumba yake.
Kwanza muulize kwanza ni saa ngapi? Muulize ni saa ngapi? Na hayuko kwa nyumba, muulize ni saa ngapi? Mimi nimekula kutoka asubuhi, mimi sijakula, sijafanya chochote. Na Mark ako wapi? Ameshasema ako kwa bibi. Mark, ukistep kwa nyumba yangu jua tu maji moto, nimeweka maji moto tayari,
Si
Au usimchome.
pilipili iko na kumwagilia vizuri. Urudi tu kwetu kwa mimi
Usimchome utakuwa umechoma.
nini
nakwambia nikipata na Mark hivi, mimi namuua mimi Mark ngoja.
Ashley tulia, tulia. Ashley tulia, sikia.
Sasa we ngoja, ngoja.
Mark,
Hey.
Eh?
Na we Mark, ni ukweli ulichapa Ashley mpaka mimba ikatoka?
Unajua ni ile alinipigia
Kwanza mbona unachapa mke?
unajua nini?
Kwanza.
Unajua nini wewe?
mimi sikiza, dokta kusema tu kweli, mimi sikumchapa, ni ile alinipiga kofi nikamstua akaanguka
Dokta muulize kwanza
Ngoja.
chini.
how old is he?
Eh?
Ashley ngoja.
How old is he kwanza? How old is he?
Ashley. To yawa. Ashley. Aya, Mark unasema atalikupiga kofi.
Yes.
Alinipiga kofi nikamstua akaanguka chini. Unajua
Ukamshtua akaanguka chini.
Kofi gani?
mwanaume ni
Kofi gani? Mark akanigonga na mguu yake akanikick. Do you know how to kick? How to kick from yani hadi ajui kama wewe uko pregnant
sasa hizo mimi
Haitakani tucheke lakini wacheni tucheke.
ama nini.
Ati alikupiga kofi ukamshtua akaanguka.
unajua
Mark, usimwambie mimi ngoja tu.
alinipiga kofi na mimi hasira yangu inakuanga mbaya, nikajaribu kujicontrol akastuka akaanguka. Sasa unajua mi sikuwa na ubaya, lakini kusema tu kweli mimi
Hakuna kitu kama hiyo. Mark nakwambia tu Mark, kuwa tayari.
Aya, so Mark, do you love Ashley?
na roho yangu yote.
Na roho yako, we roho yako chukua, we shetani, wewe shetani kabisa we chukua roho yako,
Ashley, do you love Mark?
Sasa
we chukua roho yako Kisii huko kwa mandizi yenyu wewe.
Yeah.
ngoja ngoja ngoja,
Mimi
We.
Ashley tu kusema tu kweli tu, yaani si unajua tu wewe ndio mtu mwenye napenda, kusema
nikikupata hivi
We, nataka kumaliza hii mambo.
tu kweli.
We, kwanza hey, guys, Ashley, usichome mtu na maji moto tafadhali, huyu ni mtoto wa wenyewe. Usingie bamu usifanye.
mimi namchoma.
Sikiza Ashley. Oh, yeah, my God.
Mimi kwanza mimi
Simu nisikize.
Kusema tu
ngoja.
What's wrong with these people?
kweli, mi ni mwanaume na ningependa kurespektiwa, unaona, na mimi namrespect kama bibi yangu, lakini Ile maneno kidogo kidogo anafanya ninafanya mimi nakaa ni kama mimi si mwanaume kwa hiyo nyumba. Sasa unajua hata kwa nyumba lazima akukue.
Hadi sasa hujui venye huyu kijana amenifanyia, huyu kijana amenifanyia vibaya, huyu kijana amenitreat vibaya. Mimi wacha nikwambie, haki nikipata na huyu kijana mimi namuua. Haki mimi
Na
Sikiza.
naenda.
msiuane we Mark, toka uende Somalia.
Eh?
Hey, ngoja.
Toka tu nchi uende Somalia.
Mimi sasa siwezi enda mahali tu, nitamngojea tu akiniua niue, juu anajua tu mimi nampenda.
Sasa utachoma na maji moto wewe.
Mimi nampenda tu, ni afadhali anichome ndio nijue yeye ndiye alikuwa na makosa, mimi sina makosa.
Mi namchoma na maji moto, mi namchoma huyu boy na maji moto. Kwanza miguu zake zinakaa kama sijui miiko ama mi namchoma. Mi nikimwona tu mi namchoma.
Eh? Okay.
Ngoja.
Haya, tufanye hivi basi. So Mark, mimi niona ukiacha uachike, wachana na hii story.
Eh? Aki, mimi sasa kusema tu kweli, ndaacha aje mtu mwenye napenda, hata kama ni wewe dokta, umeweka akili yako mahali fulani, alafu
Unampenda nani wewe? Unampenda mimi sikutaki. Mimi ninasema
Haya basi, haya tufanye hivi, eh?
ni eh
Nataka you guys, Mark, nataka upenye huko tafuta 103.0 Nairobi.
eh eh
Usikize show. Ndapatana final verdict na pia wanachema pia wata contribute.
eh
I will tell you guys what to do.
eh
Sawa sawa.
eh
Kwa hivyo shikilia kwanza, tulieni hasira. So sikizeni Kenya,
eh
hakuna kitu kama hiyo.
asikiza.
Huyu hakuna kitu kama hawezi fanya kitu kama hiyo.
Ashley. To, hebu nikate hii simu. Acha nikate hii simu.
Sasa
Wewe sikiza, fanyeni vile nimewambia, sawa sawa.
Sawa sawa dokta.
Ai 0719 739487 guy nini?